Kabisa, idha nazala adhabu llahi, inaonyesha kwamba ikishuka adhabu ya Allah ala qaumi, kwa watu, bisababi dhunubihim, kwa sababu ya makosa yao, basi ikishuka adhabu hiyo, yanjuu minhu, husalimika na adhabu hiyo, man kanu, wale ambao walikuwa yaamuruna bilmarufi, wakiamrisha mema, wayanhauna anil munkari fihim, na wakikataza mabaya miongoni mwao, hawa wanasalimika. Pili, yajibu alhadhar, inawajibika kuchukua tahadhari, min adhabi llah, kutokana na adhabu ya Allah, fa innahu, kwa sababu kad yakunu rahiban fi dunya, adhabu hiyo inawezekana ikawa mbaya sana duniani, kama faala subhanahu, kama alivyofanya aliyetakasika, bitaifatin, kuwafanyia kundi, min bani Israila, katika wana wa Israili, hina, pale ambapo masakhahum, alipowageuza kirada wakawa manyani, bisababi tamarudhihim, kwa sababu ya jeuri zao, kawageuza manyani kabisa. Pili au tatu, kataba Allahu ala bani Israil, aliandika au alilazimisha Allah kuwalazimisha Waisraeli dhulla, kuwalazimishia udhalili, wal maskana, na unyonge. Wataadhana, na akatangaza, bi an yab'atha alaihim, ya kwamba atawapelekea wao kila muda, muda wote, man, watu ambao yudhikuhum aladhaba, ambao watawapa mateso, bisababi dhulmihim, kwa sababu ya dhulma zao, wanhirafihim, na kugeuka, na kutoka na inhirafihim, na kule kutia mambo yao, kuongeza mambo yao katika dini. Inhirafi, harafa, asili ya harafa ni kuongeza chumvi jamani, katika nyungu. Chungu kinapikwa ukaenda ukatia chumvi, ndio harafa. Kwa hiyo hurafu maana yake ni yule mwenye kuongeza ongeza mambo ambayo hayamo kwa ufupi. Huyu anakuja anatia chumvi, huyu anakuja anatia ya kwake. Shehe, nyungu inalika hiyo? Itakuwa hailiki. Kwa hiyo wakaadhibiwa kwa sababu ya inhirafi, kwa sababu ya huko kuongeza ongeza kwao mambo ambayo hayamo. Nne, naimu dunia mahma bada, vyovyote itakavyodhihirika, annahu adhimu, ikadhihirika kwamba ni kubwa tukufu sana, fa innahu qalilun, basi ni chache tu. Hata upate vipi, kama walivyoona wao, analetewa mtu mipesa ili apindishe hukumu, anaona bwana hapa kitita hichi cha pesa hichi, hii poa, hii ni chache tu kwa mujibu wa neema za akhira, ni tafiha, ni duni sana. Qalilun tafiha, ni chache tena ni dhalili sana, ni duni. Bijanibi, ukilinganisha na naimul akhira, na neema za akhira ambazo daimu zile ni za kudumu. Tano, afdalu a'mali al-abdi, matendo bora ya mja baada al-imani, baada ya kuamini, basi tendo bora baada ya imani ni iqamatu sala, ni kusomesha sala. Kwa nini? Liannaha umudul amri, kwa sababu sala ndiyo uti wa mgongo wa jambo la udini. Dini uti wa mgongo wake ni sala. Kwa hiyo hamna sala ni sawa sawa na mtu kavunjika uti wa mgongo. Ukivunjika uti wa mgongo, maana yake inakuwa kiwiliwili hakiwezi kuwa na movement yoyote. Wa idh natakna aljabala fawqahum kaannahu dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihi khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sasa hii ndio inatajwa huku mbele. Hapa nyuma tulisoma aya pale Allah aliposema walikuja wakorofi baada ya wale wa mwanzo, wakarithi kitabu, wakawa wanapokea mapato ya dunia, sawa eh? Na wakipata mengine wakikatazwa wasema tutasamehewa sisi, wakiletewa tena wapokea. Allah akasema hivi, kwani alam yukhadhu alaihim mithaqul kitabi, hawakuchukuliwa ahadi ya kitabu kwamba hakuna mkataba ambao Allah alifunga nao ya kwamba wao wakichukue kitabu cha Taurati na wakifanyie kazi, wadarasu mafihi, na wakisome. Tuko pamoja eh? Sasa huo mkataba ni huu unatajwa hapa kwenye aya mbili. Wa idh natakna aljabala fawqahum, wakumbushe Muhammad wakati natakna aljabala, tulipowanyanyulia mlima, faukahum, juu yao, kaannahu dhulla, ikawa kama ni kiwingu. Wadhannu, na walihakikisha, annahu, ya kwamba mlima huo waqi'un bihim, utawasagasaga wao. Tukawaambia khudhu ma atainakum biquwa, yachukueni tuliyokuleteeni kwa nguvu zote. Wadhkuru ma fihi, na muyaseme muyataje yaliyo muhimu kuwasomea watu, la'allakum tattakuna, ili mupate kujikinga na adhabu zangu. Yaani kule nyuma tulipita Nabii Musa alayhi salam alipoitwa kwenda kufanya ibada kwa siku 40 ili apewe Taurati, tunakumbuka tulipita punde. Akaambiwa achukue watu 70 kwa ajili ya kwenda kushuhudia yale akizungumza na Mola wake. Wale watu kufika kule, Allah nao akafanyeje? Akawaangamiza, baada ya kuwa walikuwa nao wanasikia Musa anavyoambiwa, halafu akamwambia Musa, sikiliza, si hatuamini, twasikia mpaka tumuone, sio tusikie tu. Allah akawaangamiza. Musa akasikitika kwa Mola wake, ya Rabbi, umewaangamiza hawa, ungetaka kuwaangamiza ungewaangamiza kabla ya hapa na hivi na hivi. Allah akawafufua. Tuko pamoja eh? Badala ya pale sasa Musa alayhi salam alipokuja huku mtaani, tunakumbuka akakuta watu waabudia ndama, tunaelewa eh? Karudi na vibao vyake vile vilivyoandikwa hukumu za Taurati. Alipofika kwa hasira watu waabudia ndama, vile vibao vile, alkal alwah, rembea kule vile vibao, wa akhadha birasi akhihi yajuru ilayhi, si ndio eh? Akataka kumtwanga ndugu yake Harun, yakatokea alotokea. Badala ya pale ghadhabu zilipomtoka akaenda akaokota nini, akhadha alwaha. Sasa akawasomea wale Waisraeli ambao aliondoka nao kule kwenye mlima, tuko pamoja eh? Akawasomea hukumu zilizotajwa mule ambazo watakiwa sasa na wao wawasomee wenzi wao ili zitekelezwe. Waliposomewa wale wakasema, kwa sheria hizi bwana, hizi ngumu, si hatuzitaki, hatuwezi. Chukueni mukasomeshe watu. Hatuwasomeshi bwana, hizi ngumu. Wakahawataki kwenda kusomesha watu. Utaona wakorofi eh? Wewe ndio ukasomesha. Wewe na wao nani kamzidi mwenziwe? Utasema hujui, au sio? Kweli hujui hata aya moja wewe kweli? Siku zote uko unaenda darasani wewe hujui hata moja wewe. Siku zote uende darasani bado hujui tu. Musa anawaambia jamani, kasomesheni haya mambo, muwasomeshe na wengine na muwahukumie watu. Wakakataa, sema sisi bana hukumu hizo hatuziwezi na hatufanyi. Allah akaupa amri mlima wa Turi Saina akaung'oa. Ndio ile wa idhi imekuja kule kwenye Bakara. Warafana fawqakum tura, eh? Tukakunyanyulieni juu yenu tura, mlima wa Turu, tukasema khudhu ma atainakum bikuwa. Haya shekhe, mlima Allah akaung'oa ule, ukenda ukawafunika tena, yani kivichwa vyao na ulipo ule mlima, labda kama hapo kwenye feni. Wanaambiwa sasa, haya, si mnakataa, chukueni Taurati mkaisomee, mkasomeshe watu na muifanyie kazi. Hamjafanya hivyo, kitu kinashuka kwenu. Yani kwa ufupi wamewekewa henza. Khudhu ma atainakum bikuwa. Shekhe, walipoona balaa ngoma iko hapo na wadhannu, ndio wadhannu, walihakikisha kwamba hapa sasa twafa. Shekhe, wote haru sujada, waliporomoka wakasujudu. Lakini hiyo sijida ilisujudiwa vipi? Walisujudia kwa kope zao nyusi. Hii nini nyusi eh? Hii nyusi au kope? Nyusi. Wakasujudia huko kwenye nyusi ya kushoto, wakiuchungulia mlima hivi. Na ndio maana kuna leo inasema, na ndio mpaka leo Yahudi yoyote akisujudu lazima anasujudu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wanavyoamini kwamba sijida hii ndiyo iliyorejesha adhabu. Ilikuwa ngoma ishakuwa pale, lakini waliposujudi Allah baadaye akafanyaje? Akawasamehe, akaondosha ile ngoma, wakachukua sasa wakaenda wakasoma. Lakini kusoma kwenyewe ndio hivyo, wakapia wabadilisha, wakichukua na rushwa ndani yake. Kwa hiyo sijida ya Mayahudi shekhe ni hivi, kwa sababu sijida hiyo wanasema ndio sijida iliyo nzuri ambayo Allah aikubali, ndio waliosujudu Allah akawaepushia adhabu. Hii ya kukaa hivi hawaoni jua, sio kaja ukasujudu hivyo eh? Sio ukasujudu hivyo ukasema kumbe ndio hiyo, sio ukasujudu hivyo. Kwa hiyo hii ndio ahadi aliyoitaja Allah kwamba hawakuchukua ahadi ya mithaka alkitaba hawa, kwamba Allah aliwekea hizo akamwambia mtachukua mchukue, wakakubali, wakaporomoka kujuu, wakasujudu, basi tutachukua Allah, tutayasoma, tutawasomea watu, tutatekeleza. Alafu kutekeleza kwenye ndio huko Rushwa nyingi, wanakisoma sana kitabu lakini hawakitekelezi, hawakifanyii kazi. Kuna tofauti gani? Maana tusije tukasema wakorofi, eh? Kwani wao na sie lipi lilozidi? Si ndio hivi hivi? Wewe wamsomesha nani? Na ukisomesha wasomesha kama unlazimishwa kuondoa, ndio hiyo maadhira tu kwamba haya bwana, angalau mpate siku japo hiyo moja tu, angalau uwe na wewe nasomesha na mie, si ndio? Lakini hausomeshi kwa lengo la kwamba watu waweze kujua hukumu za Allah wazitekeleze, wamalize. Sijui tatizo ni nini? Tatizo ni husda. Tatizo ni nini? Au kutokuwa na elimu. Ni moja katika mbili, choyo au kutokuwa na nini? Elimu. Aidha mtu ana elimu nyingi, lakini kwa nini basi hasomeshi yale wadarasu mafihi, kuwasomesha watu ili wayaelewe na wafike pahala wamalize? Ni choyo kwamba nikiwasomesha kila siku na siku zote nikienda nao spidi hawa watakuwa mashehe na wao. Wakiwa mashehe tutakuwa mashehe wengi, au vipi? Sasa tukiwa wengi tena shehe mimi natajwa wapi? Wataka uweweye tu kila siku kuna harusi, ukisogea pale watu shekh tafadhal, wasogezwa wewe mbele. Shehe hata zikiletwa pleti za sahani pale, hiyo inaongezwa nyama nyingi kwa sababu kuna shehe. Uweweye siku zote, hutaki na mwingine afike pahala naye awe shehe. Sasa hicho ni choyo. Basi tu kila siku utasomesha mistari miwili au kama si miwili, pengine wiki nzima, siku hiyo moja, tena siku yenyewe basi. Wiki hii mtu atasoma, akisoma siku hii wiki moja, wiki nne mbele ya kwanza darasa hakuna. Ndio darasa zetu hizo. Kwa hiyo aidha ni choyo katika hali hiyo, husda tunasema, au ni kutokuwa na elimu, kwamba mtu mwenyewe elimu hana. Sasa akisomesha siku zote si atamaliza jamani, atafilisika. Mimi ninasoma vitabu viwili, au sio? Nyewe mwaniona shekhe, ninasoma viwili. Sasa nikusomesheni kila siku kila siku mapande kwa mapande. Tukimaliza vitabu viwili na kusomesheni nini? Sina cha kukupeni na siwezi kusomesha chengine ambacho sijasomeshwa. Basi inabidi nikunozeeni. Kule kwetu tunasema kunoza, eh? Unanoza kidogo kidogo, usimalize. Nampa mtu aya moja, akitaka ongeza ambia, usende haraka haraka shekhi, hayataki pupa ya mambo, kidogo dogo. Ufahamu unatakiwa sana. Ni kweli ufahamu unatakiwa, lakini utafika wapi? Lini utafika? Mayahudi walikataa kusomesha Taurati mpaka wakaekewa hands up kwa kunyanyuliwa mlima juu yao, wakakubali kwamba sasa tutasomesha ya Rabbi, lakini kusomesha kwenye kukako kwa ujanja ujanja, wanageuza geuza kwenye haki waeka batili. Ndicho kilichofanyika. Wa idh natakna aljabala, wakumbushe tulipoung'oa mlima, fauqahum, tukaupachika juu yao, ukawa juu yao, kaannahu dhulla, ukawa umekaa juu kama kiwingu kimewafunika hivi. Wadhannu, na walihakikisha, hii dhanna hapa sio kudhani, eh? Walihakikisha kwamba annahu, mlima ule wake umbihi utawadondokea juu yao. Tukawaambia sasa, khudhu ma atainakum bikuwa, yachukueni tuliyokuleteni kwa juhudi na kwa nguvu zote, na sikuchukua tu, wadhkuru, na muyataje muyasome, ma fihi, yaliyomo ndani ya hiyo Taurati, la'allakum tattakuna, ili muepukane na adhabu hii ya kuangushiwa mlima.